Gai, gai, gai. Hii mmesikia, najua mjasikia.
Nasikia saa hii Statehouse kila mtu ni suspect. Watu wote wameitishwa simu ziangaliwe nani huyo anapatia.
Mwenye anapea Gachagua, Rigathi Gachagua information kutoka serikali ya William Ruto. Huyo jamaa information zake ni legit.
Huyu Rigathi ni nani? Rigathi anakaa Messiah. Rigathi seems to be like a seer.
Gachagua kuna watu deep state na si deep, deep, deep state tu, deepest of the state. Yani ndani ya hiyo Statehouse ni kama hata hao wapishi wote.
Sasa alikuwa amepanga pale kitu inaitwa Vision 2060. Saa ile nimetangaza amebadilisha, anasema Vision Post 2030. Ati Vision long term. Ni ile ile tu Vision 2060. Lakini kwa sababu nisema 2060 hataki kutaja.
Kenyans, where does Rigathi Gachagua get all this information from? Where?
And loyal to him. Unajuaje kitu yenye mtu anakuja kuku ai yes people hadi kwa communication team yani ndani mimi ninge Ruto hata siwezi lala Statehouse nikikuwa yeye. Ai.
Ajaribu kudanganya watu ati mambo ya Singapore, Wakenya wakamchekelea. Ati Singapore. Sasa ameleta hii ati Vision 2060. Jana tu ameruka hiyo jina kwa sababu ilikuwa kwa speech. Walijaribu kutoa toa, unajua niliongea saa 9, alikuwa na masaa 3 ya kubadilisha hiyo speech.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Game over. Kaingia sasa.
Kenyans, nani anapea Rigathi Gachagua all this information? Mali imefika sasa, maji imezidi unga.
Riggy G, Riggy G.
Afadhali ningeongea kama 5:45 ama 6. In future I'll be careful.
I'm 100% sure every day President William Samoei Ruto is regretting the decision of impeaching Rigathi Gachagua, because when you look at the benefits na ukiangalia the cons, genuinely, by the way, impeaching him inamcost more than anything else. Because angalia jana Rigathi Gachagua alituambia story ya Vision 2060, and you clearly saw the president was very annoyed akimake hiyo State of the Nation address, because clearly the guy already alienda akatuambia kila kitu, and then the president went 7 p.m. akaconfirm exactly what Rigathi Gachagua told us. So hujui kama kuna mole, hujui, yani president saizi hajui nani ni best yake, nani si best yake.
Breaking news Kenya, huyu Rigathi Gachagua, najua Kenya kuna maswali mnajiuliza kuhusu Rigathi Gachagua kama mimi. Rigathi Gachagua alijua aje that President William Samoei Ruto anakuja kuongelelea 2060? Yani 2060. Sasa hadi hata tujafika 2030. Lakini rais yeye ameanza kuongelelea 2060. Na Rigathi Gachagua aliwaambia that mnakuja kukoniwa with the story of 2060.
Nikijua ile maneno nataka kudanganya watu ninaongea 20 minutes before. Asikuwe na nafasi ya kubadilisha.
You cannot tell me that whatever he talked during the day is what Mr. Kasongo has come to talk about this evening. Do you know what that means? President anatupatia second hand information. I feel like there is something wrong with his communication team. There is a mole in his team, or there is a game being played here by the government and Rigathi, I don't know. But bro, even I could look in his eyes and I can tell you that there was a problem.
Saa hii kila mtu state, hata Rachel hatrustiwi, hakuna mtu anatrustiwa Statehouse, hakuna mtu anatrustiwa. Lazima kuwe kuna panya yo. Nikwambia hata panya zinapita huko zinaangaliwa ama ziko na CCTV.
Sasa hii hata nyinyi mnajionea ile mitego Rigathi Gachagua alikuwa anasema ametega pale Statehouse, ndio inaanza kufanya kazi.
Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pande, kila
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Sasa jamaa hata kabla Kasongo apate intelligence brief, hata kabla apate speech ya plani yake ya uongo ya Vision 2060, Rigathi Gachagua alikuwa ashakuwa nayo.
Ashatupatia spoiler alert. Unaona? So Rigathi Gachagua has mastered what irritates William Ruto. Kama kuna mtu anajua kuchokora Ruto, anajua kuchokora Ruto, anarusha vidole kwa mapua. He knows how to get under his skin. Ah, ni Rigathi Gachagua.
Nani mwingine anaweza taka kukuwa na adui kama Gachagua? Hmm? Hata kama ni kukosana yawa. Jamaa ana breathe fire.
Na Gachagua kama mnaongeanga museme. Unajua siku hizi mtu anasikizanga Ruto hasikizangi Gachagua. Na mwenye anasikizanga Gachagua hasikizangi Ruto because wote watasema kitu same, ni venye mwenye afai kuisema wa kwanza anaisemanga wa kwanza.
Unajua hata William Ruto mwenyewe alijua tu hii kitu anasoma. Wakenya wataikataa. Wakenya wataikataa. Eh? Unatuambia vitu ya Vision 2060 na hapa tuko na goons na hapa tuko na SHA haifanyi. Eh? Stima inapotea Kenya mzima na unatuambia Vision 2060. 2060. Akajua, eh? Akiruhusu tu mtangazaji tu mmoja aulize swali, alafu huyo mtangazaji akuwe ni wa KTN, ikuwe tu bahati mbaya akasema wewe, alafu ikuwe ni wa KTN, alafu aulize Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa ameongelea vitu ya Vision 2060 na ni hayo hayo tu mambo umerudia ndani, eh? Anaweza kuwa alipata aje maneno, akakataa kuulizwa maswali.
Sasa sahi we are not targeting in the next 6 months. Sahi tunaruka. Lakini 6 lazima ikuwe katikati. In the next 6 months. Hata akisema in the next lazima kuna 6. So sahi ni 2060. Watu wanaona mbele, nyinyi mnaangalia 6 months. Kwani hamuna bright future?
Ungetweet hiyo speech, heshima kidogo ilikuwa imebaki, ingekusustain.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?
Meanwhile, to the dump site, to the depths of the sea, Moria. Hautaki.
What? Bro, what are you talking about, man?
Yeah. Ungetweet tu hiyo speech. Sentence nne tano ama paragraph kama itu. Bwana unapenda
God have mercy upon
Watu wa tutam, next time mwambie huyo mtu wenyu asiitishe presa kama hana vitu za maana za kutuambia. Hii ni kitu yenye angetuma tu kwa WhatsApp kama voice note na watu wasikize.
Hey, hey. My lord, mumeichambua.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda.